Kwamba wanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT waliandamana mapema leo hadi kituo cha polisi cha Juja katika kaunti ya Kiambu, huku wakililia haki ya mmoja wao Denzel Omondi aliyefariki katika hali tatanishi.
Hali ilikuwa hii katika mtaa wa Juja, kaunti ya Kiambu, huku wanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta wakiandamana na kutaka idara ya upelelezi kutenda haki katika kifo cha Denzel Omondi, mvulana mwenye umri wa miaka 24 aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo hicho. Denzel aliyefariki katika hali tatanishi baada ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 alikuwa miongoni mwa waandamanaji walioingia bungeni tarehe 25 mwezi Juni kabla ya kutoweka kwake siku mbili baadaye na mwili wake kupatikana wiki moja baadaye.
Denzel was involved in the anti-tax demonstrations. After that, he was abducted on 26th of June this year. Since then, amepatikana amekufa. So we want to know what is the status of inquiry of his murder inquiry.
The postmortem says he was there for 3 days. How about the other 3 days? Where was he?
Wanafunzi hao waliojawa na ghadhabu waliitaka idara ya upelelezi kufanya uchunguzi kwa haraka, kwani hawakuamini kilichokisiwa kuwa chanzo cha kifo cha mwanafunzi mwenzao.
The DCI are taking this matter slowly.
We just want that investigating team to tell us what have they done. Wanatuambia we will keep on updating you. Where? And even after the loss of Denzel, there was no official communication from the investigating team in Juja.
The state is not giving us comprehensive information with gravity.
Sasa wanafunzi hao wanaitaka serikali kuimarisha usalama, huku wakidai kuwa kumekuwa na visa vya utekaji nyara kwa vijana wa Gen Z walioshiriki maandamano.
State operatives, including the incompetent National Intelligence Service, was abducting people.
Wanafunzi hawa sasa wanaitaka serikali kuwapiga msasa maafisa wa polisi na wa idara ya upelelezi katika kituo hicho cha polisi cha Juja na kuwahamisha hadi vituo vingine, kwani hawana hata chembe cha imani nao.
We want to tell President Ruto to fire the IG, to change the security structure here, the DCI of Juja here.
Tukifika Thika pale tunaambiwa tuwezi ingia kumuona.
Why?
Ni nini mnaficha? Ni nini mnaficha? What is the government hiding from us?
Wanafunzi hawa Alhamisi jioni walijumuika katika chuo hicho huku wakiwasha mishumaa kuomboleza mwenda zake na kumpa mkono wa buriani. Sasa wanafunzi hao wanaitaka serikali na idara ya upelelezi kuyajibu maswali yao na kutegua kitendawili cha hali tatanishi inayozingira kifo cha Denzel Omondi. Samira Mohamed, TV47.
Mtazamaji.